إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiunganisha khutba yetu ya leo na khutba ya Ijumaa iliyopita ambayo ilikuwa bila shaka ni khutba ya tiba ya wagonjwa Waislamu, tukaweka mambo sawa na tunaendelea kutoa taalimi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa taalimi za kutoka kwa Mtume ndio uhai wetu sisi wanadamu, na sisi tukimjibu Mungu na Mtume kwa analotuitia, basi ndio tutakuwa na maisha mazuri ya hapa duniani na tutakuwa na maisha mazuri kesho kwenye maisha ya kubaki. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, mjibisheni Mungu na Mtume wakati anapowaita nyinyi kwa yenye uhai wenu. Kwa hivyo asojibisha muito wa Mungu na Mtume hautaki uhai, hautaki uhai mzuri. Uhai mzuri uko katika kumjibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na hatutosita kwenye kusimama msimamo wa sawa na kuyabainisha sawa namna dhurufi zitakavyokuwa kwa Waislamu. Kuwekwa mambo sawa tu ndilo litakanalo, kwa sababu wapekee wa kuridhishwa ni Allah Tabaraka wa Taala. Hafai kuridhishwa mtu yoyote kinyume na Mungu. Na khutba yetu ya leo nitawapa mafunzo kutoka kwenye vitabu Qur'ani na hadithi kwa ufupi kulingamana na wakati, kwa yanayohusiana na mada alfitnatu. Hebu pulika vizuri alfitnatu. Sadaqa Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema ukweli. Amesema ukweli kivipi? Fanahnu naishu fi hadha alasri wazaman, sisi twaishi kwenye wakati huu na zama hizi. Fallahumma arhamna ya rab wajannibna alfitana ma dhahara minha wa ma batan. Al-Azhari asema jimau maana alfitna, mkusanyiko wa maana ya neno la fitina, mkusanyiko wake fi kalami alarabi, katika maneno ya Waarabu, alibtilau walimtihan, ni vilima viwili hivi, alibtilau kuonjwa, walimtihanu na kufanyiwa mtihani. Ndio mkusanyiko wa temko la maana ya fitina kwa mujibu wa neno la Al-Azhari. Wa asluha, kilma hiki cha fitina, alfitnatu, asli yake min qaulika, ni pale unaposema wewe fatantu alfiddata wadhahaba. Ukisema fatantu alfiddata wadhahaba, kwa maana adhabtuhuma binnari, nimeyeyusha dhahabu na fidha kwa moto, liyatamayaza radiu min aljayidi, ili ipate kupambanuka dhahabu nzuri na dhahabu mbovu.
Sasa moto ndio unaofanya kazi kuchoma ili kitoke safi kichomeke kichafu. Ndio asli ya temko hili, mashiko yake. Kutokamana na istilahi hii ndiyo Mungu akasema yaumahum ala nari yuftanun, aliposema siku ambao wao motoni watafitinika. Kufitinika kwenyewe alikokukusudia Mungu, yuhraquna, kwa maana watachomwa. Tayeb, haya yako katika tahdhibu lugha. Ama katika sheria ya wanavyoni, temko hili la fitina walilitemka, walilisema hivi: fahiya kullu ma yabuthu fil mujtamai, ni kila jambo ambalo laenezwa katika society, kila jambo linaloenezwa katika mujtama, wayuathiru fi hayati abnaihi, kisha likaathiri katika maisha ya watoto wa mujtama. Hiyo ndio fitina. Yani ni kila linaloenezwa katika mujtama, lile linaloenezwa likaathiri maisha ya mujtama, watoto wakaathirika. Amnan, kiamani ya salamu. Kia wanavyoni watukufu, mwasemaje fitina zilizozuka kutoka azali mpaka za juzi, mpaka misikiti kufungwa, mpaka watu kuuliwa, mpaka mashehe wengi tumewakosa? Mwasemaje? Kwa sababu amani iliondoka kwa sababu ya fitina. Mambo hayaanguki. Amani iliondoka kwa sababu gani? Afitina. Na wenye kufitinika wakawa maskini, hawajajielewa. Amani hukosekana. Wa maishatan, na maisha tahfash, wa khuluqan, na tabia, wa aqidatan, hata akida hukosekana akida. Hakuna anayetumia akida wakati wa fitina. Wakati wa fitina huwa mvurugu tu, hakuna mtu kusema ehe, akida yangu, suluhisho hapa, Mungu atakaje, mtume atakaje, tupite barabara gani ndio barabara ya maslahi. Wama dhalika, sikia wanavyoona wanavyosema, na halikuwa hilo illa anna alfitnata au alfitana, isipokuwa fitina moja tu, ama fitna nyingi. Kanari tahta ramadi, ni kama mfano wa moto chini ya jivu. Sakinatan, kawa umetulia. Hadiatan, kwa maana moja. Hatta yatiya man fi qalbihi maradhun, moto umetulia mpaka anakuja ambaye kwenye moyo wake ana ugonjwa. Wajubilat ala sharri nafsuhu, na amepewa umbile la shari nafsi yake. Kuna watu wamepewa umbile ya shari, nafsi zao wapenda shari tu, hawapendi kheri. Sasa hawa wanaopenda shari tu hawapendi kheri, ndipo penye kheri hutaka waitie shari ili ile kheri ifanye kheri ipotee. Sikilizeni maneno, wadhalika lihubbihi lisharri walfasad, hilo lapatikana kwa sababu ya mtu kupenda kwake shari na ufisadi. Sasa ule moto uliotulia chini ya jivu, fayuharrikuha, huenda akauharakisha, wayushiluha, akauwasha. Wallahu la yuhibbu alfasada, na Mungu afanyeje? Mungu hapendi ufisadi, Mungu hapendi ufisadi. Tayib, sasa kuna huyu Ibnul Arabi, sikilizeni maneno, amefupisha maana ya fitna kwa kusema hivi: alfitnatu alikhtibaru, fitina ni maonjo. Alfitnatu almihnatu, fitina ni mikasa. Alfitnatu almalu, fitna ni mali, mali pia ni fitna. Alfitnatu alauladu, fitna ni watoto, watoto ni fitna, au sio? Na kila nukta niliyoitamka sikuitamka kwa kuhatarisha, hapana. Kila nalolitamka nubdha yake iko katika Qur'ani tukufu. Fitna ni ukafiri. Umeona mtu hufitinika mpaka akawa kafiri. Fitna mwisho akasema ikhtilafu nnasi bil arai, ni watu kukhtalifiana fikra. Watu pia waweza kukhtalifiana fikra. Mtu kutakukhtalifiana fikra na mwenzake, hili nyinyi hulifanya jambo zito kwa sababu ni wadogo wa fikihi ya fitina.
Kwa sababu hamna kustadi tarehe. Alostadi tarehe kama Muislamu, litokealo kwake huwa ni lepesi na husema yalitokea mazito, lakini kwa Waislamu wetu hawa leo fitna namna itakavyotokea, wataka kunambia fitna iliyotokea ya kuuliwa mashehe zetu itakuwa sawa na fitna iliyotokea ya kuuliwa Talha wa Zubair katika Ghazwatul Jamal wa Ghazwatul Siffin? Ni kwa kuwa nyinyi Waislamu mvachache va tarehe ya Kiislamu ndipo mukasambaratika, na vijana hawakuwa vijana toka wakati huo, azali ya harakati zilipoanza Mombasa mpaka sasa kuchia maiyafahamu. Wadhalika fadlullahi yutihi man yasha, Allahu dhul fadl. Mungu awaongoe. Lakini soma tarehe. Tarehe inakwambia vijana, wa tarikhu shu'a'un min almadhi yuniru tariqa lilmustaqbal. Tarehe miangaza ya watu waliopita kutupa sisi dira kujua future yetu, mustakbali wetu sisi nkuupanga mezani kwa tarehe iliyopita. Walifaulu vipi, twende vipi tufaulu? Walichecheka vipi, tusichecheke tufaulu? Mwasemaje hapo? Wacha vitabu vibainishe mambo kisawasawa bwana. Lakini kwa uchache wa tarehe, mimi nasema ya kwamba ikiwa tumeanza haraka za mabadiliko, vijana wote tulingaa hapa tukashauriana, wapeni vitabu vya Kiingereza wasome harakati zilipoanza, tungekuwa dufu sampuli hii. Mbona tumekaa sasa hizi kajamratin yudha'u fi ramadi fatakhmuda, kama kali lililowekwa kwenye jivu likakauka. Maskini harakati za Kiislamu, maskini wapendao harakati, hamukuwa na dira, hamukusoma, hamukusomeshwa. Fikihi ya fitina hamukuitaka. Mulipoikosa fikihi ya fitina, basi huwa nkufeli tu zaidi kuliko kufaulu. Twende, haya ni maneno ya Ibnul Arabi. Twende kwenye mwalimu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema, na likiswihi kwa Mtume ujue hizi sura zangu simwangali mtu. Ikiwa Mtume hata amesema hivi, salala, hata ni cheche na ulimwengu mzima potelea mbali, au sivyo? Nini sasa? Lakini bora tu, sina wasiwasi, mtume wangu kasema kadhaa kadhaa kadhaa, na limesihi mtume kusema hivi. Nani baada ya mtume kwa utaaluma wa Uislamu? Nani? Au mutakuwa mahodari kumshinda mtume? Au nyinyi mutakuwa mahodari kushinda wanafunzi wa mtume, sahabatu rasulillah? Mutakuwa mahodari? Abadan. Tuchukueni mafunzo kwa wanafunzi wa Uislamu walohitimu kwenye madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tutakuwa na maisha mazuri. Sasa tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje. Asema hivi, walladhi nafsi biyadi. Sikilizeni maneno mazito ya Mtume. Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Apa na nani hapa? Angalia tena Mtume asema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake. Ahlu sunna wal jamaa wanasema Mungu una mkono. Sawa hapo? Kwa sababu twathibitisha alilojithibitishia mwenyewe Mungu na alilothibitishiwa na mtume wake. Basi sasa wewe ukipasuka kifua kuangalia unaona Mungu na mkono, sikumfananisha na mwanadamu. Hapana, hujasoma. Keti chini, keti chini, angalia. Mungu kajithibitishia, twamthibitishie sifa zake zote anazozijithibitishia, twazithibitisha, isipokuwa hatukeuki mipaka. Arrahmanu ala al-arshi istawa falistiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wa min Allahi al-bayan wa ala ar-rasuli al-balagh wa alayna al-iman was-su'alu anhu bid'a. Kustawi Mungu katika arshi maalum, namna alivyostawi hakujulikani, bayana iko kwa Mungu. Mtume nkutufikishia sisi nkuamini, kuuliza uzushi, nyamaza kimya. Mungu katika Qur'an anasema, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina an'ama. Aidina, mikono yetu, kaithibitishia mikono.
Amwambia Iblisi, ma manaaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, lipi lililokuzuia kumsujudia nilomuumba kwa mikono yangu? Twathibitisha, au sivyo? Tayib. Sasa angalia hapa Mtume swalla sallam naye hapa na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la tadhhabu dunya, dunia haitaondoka, dunia haitaenda zake, hatta yati ala nnasi yaumun, mpaka iwajilie watu siku. Dunia haitaondoka, Waislamu watukufu. Mtume asema mpaka iwajilie watu siku, la yadri alqatilu fima kutila, alouliwa hajui ameuliwa kwa sababu gani. Itawajilia watu siku hatajua muuaji fima qatala, ameua kwa sababu gani, wala almaktulu, wala aliyeuliwa, fima kutila, ameuliwa kwa sababu gani. Sasa aliposema hivi, sikia masahaba akasema, watu wataka mafunzo, sisi kutaka fitina. Masahaba akasema, kaifa yakunu dhalika, itakuwa vipi hivyo ya Rasulullah? Qala alharju, kwa sababu atemko ile alharju, harji ni nini? Sikiliza mbele, alqatilu walmaktul finnar, kisha akasema mwenye kuua na mwenye kuuliwa wote motoni. Na alharju ni vifo vingi kama itakavyotafsiriwa tu, nimelitemka mapema, na hii ni riwaya ya Muslim kupitia kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Akasema tena Mtume akasema kwa hadithi hii ya Abi Huraira, la taqumu saatu, kiyama hakitasimama, hatta yuqbadha alilmu, mpaka elimu ikabidhiwe. Na elimu kukabidhiwa si kama nguo kama hii kanzu namna ninavyoivua, lakini elimu kukabidhiwa kwa kukabidhiwa wanavyoni. Wanavyoni ukishaisha wote, hakutabaki kwenye ardhi wanavyoni isipokuwa vadhuka wachupu. Sasa watu waone kwamba hii midhuka ndio ya kufaa kutegemewa, nao sasa waipanue na wajikwaze na wajikuze kwamba ni kipindi chetu. Waulizwe masuala, wajibishe, wapotee na wapoteze watu. Kesho yaumul qiyama, taarifa inayotoka tuliorekodiwa na Qur'an nasema hivi, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Hawa watu watabeba dhambi zao kamili siku ya kiyama, watabeba na madhambi ya wale waliowapotosha bila ujuzi wote. Ni uovu sana wa madhambi watakayoyabeba siku ya kiyama. Ni aya hii iko ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa hivyo hizi nzama Mtume kazibashiri, hakitosimama kiyama mpaka elimu ikabidhiwe. Watakthura zalazilu, na zilzala zitazidi, michechemeko na babaiko kutazidi. Ni wakati gani huyo ya tura? Ni huu wakati tulionao, mpaka tena nidhamu ya dunia iharibike. Wayataqaraba zamanu, na zama zikurubiane. Sasa ni kweli wewe umeswali juma leo, waswali juma, kesho kutwa utaswali juma, ule Ramadhani ule kaburini. Watadhahara alfitanu, na fitina zitadhihiri. Wayakthura alharju, na harji itazidi. Wa huwa alqatlu alqatlu, mara mbili karudi. Na hiyo alharju itazidi, vifo vitakuwa vingi. Hatta yakthura fikumul malu, mpaka mali pia yazidi kwenu. Ni kweli mijijali, hata si mali, mali mengi siku hizi. Fayafidha, yamiminike, yayuke kikwetu, yafure, mali mengi. Watu wana mali shekh, tusokuwa na mali ndisi ndaa. Lakini kuna watu wana mali na mali zao shekh. Lakini suala ni kwamba huyatumia mali kwa sampuli gani? Ho ni ukanda mwingine utakuja vidonge vyake. Sasa kumbe alharju ni vifo vingi, na ni kweli. Angalia hivi sasa ni kuuana tu, kuuana tu, kuuana tu, kuuana tu. Hatuwezi kuwata kulisimamisha la mtume kwa sababu ya mtu yoyote. Mbona lakini hatutaki istidraki kwa neno alilolipitisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Watadaruki nini? Lakini nini? Na mtume ndivyo alivyosema. Rudia kwenye mafunzo ya mtume. Tuende, hii ni hadithi ya Bukhari na Muslim. Abu Musa al-Ash'ari, sikiliza hadithi hii. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yuhadithuna anna baina yaday saa al-harj.
Abu Musa al-Ash'ari asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituhadithia kwamba mbele ya hiki kiyama, kabla maana kutakuwa na alharju. Aliposema alharju, qila, kukasemwa. Angalia watu walikuwa ni hapo kwa hapo Waislamu, na haya sitaki tena kuwarudia kwa sababu na akariri kwa miaka karibu 25, au sivyo? Kwa hivyo nkupita tu kukumbusha basi. Hapo hapo ndipo huwa mtu anataka kufanya istifsari ya jambo. Ndivyo walivyokuwa masahaba. Fanya istifsari hapo hapo. Ukiata kufanya jambo istifsari hapo hapo, ukitoa mguu nje huitwa kusengenya, na kusengenya si dini. Mtu apende akatae, kusengenya si dini, au sivyo? Fanya kitu hapo hapo. Angalia hapo hapo kukasemwa, wamal harju, hii harji ni nini? Mkuwa watu wataka mafunzo. Qala, hii ni riwaya inasema pale alharji sema alqatlu alqatlu, vifo vifo, kuuana kuuana. Hapa kasema alkadhibu walqatlu, uongo na kuua, kuuana. Mwasemaje uongo kwetu sisi Waislamu, au sivyo jamaa? Mwasemaje uongo kwetu sisi Waislamu? Bali linsanu ala nafsihi walau alqa maadhira, hata ukatoa nyudhuru namna gani, huuzi isipokuwa kwa uongo, humpimi mtu ploti isipokuwa kwa uongo, hakuna dalali nkweli tena, hususan madalali wetu hawa ndivyo maimamu wa waongo. Shauri yako ukiwa ni dalali, tulisema ya kwamba ni operation hii yetu sote. Dalali kuva nkweli, usiwe muongo. Ah, muongo. Kwa nini unene uongo dalali wewe? Kiwanja wakijua ya kwamba kimenunuliwa na watu 100, humuuziana mtu wa 101. Ah, jamani. Tena kwa viapa hakuna bwana, hakuna wasiwasi wowote, hakuna wasiwasi wowote. Kisha wewe ni refa ushishie firimbi, watu ndio hupigana kotini. Alonunua mwanzo pesa kuzitumia azijenge, hajengi yeye na watu 100 wote wajenge. Ya akhi, kuna siku inaitwa yaumul fasli, kuna udhia sha. Fanyeni mchezo, tuna fitna nyingi za kimitaa, uongo mwingi na vifo vingi. Qalu, sikia maswahaba sasa muuliza tena Mtume, akthara mimma naktulu al'an, zaidi yani kutatokea siku watu wawane zaidi kuliko tunavouana sasa. Ina maana haya ni maneno yalitokea wakati huo, sio? Sasa Mtume asema zaidi kuliko watu kuuana sasa. Qala innahu laysa biqatlikumul kuffar, sio kwamba kuua kwenu makafiri. Kuua kwenu makafiri ni ukanda mwingine, na ndilo litakiwalo na ndilo mtu kupata radhi za Mungu. Bora lipate sababu tu za kimisingi za mpango uliopangwa mbinguni, ndio tutakuwa hatuna wasiwasi. Ukiingia uhuni tutaharibu hapo. Kwa hivyo si kwa kuua makafiri, ni kwa kufanyaje? Walakinahu qatlu ba'dikum ba'dha, kwa kuuana baadhi yenu kwa baadhi. Hatta yaktula ar-rajulu jarahu. Subhanallah, sikia Mtume asema mpaka mtu aweza kujitolea akamuua jirani wake, akiulizwa hata sijui kama. Wayaktula akhahu, mtu aweza kumuua ndugu yake. Mkweli, subhanallah. Wafikiri Mtume ametemka ambalo haliko kwenye zama zetu au ambalo halijatokea? Mtu muua jirani wake bila hatia yote, maskini. Moja, wacha jirani, mtu muua ndugu yake. Ukaona tu baba amechuachia mali, hapa ilivyo, huu ni mkubwa, isije akafanya kadhaa. Kwa nini isije akafanya kadhaa? Hii ni dhana mbovu, na ndio dhana mbovu hatimaye huwa ni ufisadi. Jenga dhana mzuri. Akikunyang'anya hupotea Mungu, hupotea kitu kwa Mungu. Vitu na hukuki zitapotea kwetu sisi, tuangalia nao. Haki na vitu vitapotea kwetu sisi. Leo sisi hatuwezi kupata haki zetu, wala wewe Muislamu hawezi hata usimpe mtu haki yake. Lakini je, haki yangu kwa Mungu pia utaninyang'anya wewe? Haki yako pia au haki ya mtu mwingine pia utanyang'anya? Hapana. Ikra qaula Allahi ta'ala, wa nada'u al-mawazina al-qista li yawmi al-qiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ni koti ya Mwenyezi Mungu hiyo ya uadilifu.
Mizani ya Mungu inaopima visivyoweza kupimwa na mizani yetu. Dhulumu uangalie, utaifurahikia haki hapa, na alodhulumiwa hataipata haki yake kwako, ataikosa haki yake kwa Mungu. Twende. Wayaktula ammahu, mtu pia aweza kumuua ami yake. Ami yako babako mdogo tu, umfanyie mpango papu, umuue. Kwa sababu zozote zitakuwa sababu za wewe kuua. Una kibali gani wewe cha kuua kisheria itakiwao kama wewe sheria kuisoma? Wayaktula ibna ammihi, aweza mtu hata kumuua kijana cha ammi yake. Sasa Mtume alipokoma hapa, sikilizeni maneno, maswahaba likawashtua, akasema subhanallah, subhanallah, utakatifu na Mwenyezi Mungu. Bila shaka hayo mambo makubwa mno, mtu amuue ndugu yake, na kila ndilo linena kwa kumwakilisha Mtume Muhammad lishatendeka jamani. Wakasema subhanallah, wa maana ukuluna, Mtume we, hivi twayafanya hayo na sisi na akili zetu? Allahu akbar! Mtume kweli kapewa jawamiul kalim. Angalia maneno ya ufasaha jama. Hivi twayafanya hayo na sisi na akili yetu? Ina maana gani kwenye mafhumu mukhalafa? Ina maana hayo hutendwa na wenye lishara. Mwenye akili hawezi kumuua ndugu yake, lakini wakati ulivyo, licha kumuua ndugu yako, waweza kumuua mwanao. Hawa wanaorushwa kwenye mashimo ya choo, mvana wa nani? Si mtoto wa mtu mwenyewe alomzaa, si mwanao, kipande cha ini lake, akenda akanchobokeza kwenye ishimo la futi 80 na tabaraka wana. Kwa hivyo si mambo ya kuwa eti mtu utaona lakini awezekana. Mtume hasemi ambalo kisha analolisema likaanguka. Sema na sisi na akili zetu tukafanya hivyo. Mtume asema la, si hivyo, illa annahu yunza'u uqulu ahli dhaka zaman, isipokuwa zitang'olewa akili za watu wa zama hizo, zitafinikwa. Ziking'olewa akili za watu wa zama hizo, hatta yahsaba ahadukum annahu ala shay, mpaka mmoja wenu alete dhana uko kwenye jambo na hili jambo nalifurahia, walaysa ala shay, na hako kwenye lolote, maskini. Khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa alkhusran mubin. Hii ni hadithi aliyopokea Ahmad katika musnad yake, akaisahihisha Al-Albani katika as-silsila al-ahadith as-sahiha. Sitaki kwenda nno kwenye hadithi nyingi. Meseji hii ya leo pengine nitakushiria kwenye kitabu Al-Fitani katika Sahihu Muslim. Ina kurasa karibu 20 na kitabu Al-Fitani, ahadithi chungu mzima. Itoshe tu moja kusema zitadhihiri fitina kwa watu kwa kiasi ambacho mtu atapicha kwenye kaburi aseme kumwambia aliyoko ndani ya kaburi kwa kusema yasahilike mulo nao kuliko tulo nao sisi leo. Na ni hadithi sahihi, hata ukienda katika Rahiqul Makhtum utaipata. Yasahilike mulo nayo. Yani mpaka mtu uko kaburini mwambie asahilike mulo, yani kwa ufupi nyinyi musahilike mambo sahali sahali kuliko tulo nao leo. Ni kweli jamani, fitna zilimuacha mume na mke, fitna zilimuacha baba na mama, fitna zilimuacha mama na watoto wake, fitna zilimuacha baba na watoto wake, fitna ziliata chochote. Hakuna pahala ambapo kutatokea tu mdomo wa fitna isipokuwa ni ufisadi mwingi kuliko uchengevu mwingi. Hatuna budi tuyaseme na hatuna budi tuyaweke wazi, na sitaki ni haribu msimamo wangu toka nilipoanza, ni kuweka wazi mpaka siku ambayo itakuwa ni hatima yangu. Message nyingine fupi kisha tuswali itakuwa ni baada jalsati al-istiraha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Risala ya khutba yetu ya pili ni kumbukumbu niliyokuwa nikizikumbusha sana katika mimbari hii, na mimi naweza kutoka ushuhuda kwa Mungu eti kama mimbari hii, eti kama kibla hiki hakikutoa taalimi hapa kwa wachu wa Kisauni kwa jumla na kwa Wabakarani hasa, hatujui taalimi itatoka lini tena. Waman la yashkuru nnasa la yashkuru, na ambaye hashukuru watu na Mungu hamshukuru. Wa ahaqu an yushkara, ni mwanafunzi kumshukuru mwalimu wake. Nilitoa risala nyingi sana. Moja kati ya risala nilisema ya kwamba fitna hazimuepuki mwanadamu wala hazimuepuki yoyote, mahma balagha min almansab, hata akafikia cheo cha aina gani. Fitina fitina lazima zima, maadamu uko hai. Sasa utangoja ukifa ndio ukangoje fitina za kaburi huko, hao mambo mengine. Lakini nasema ili kutafuta njia za kukacha fitina zetu, japokuwa hazitaisha, kuzipunguza ntufanyeje? Na wakumbusha mulo sahau, kwa sababu na desturi ya kusahau sana. Na usiseme pengine ukanyamaza kimya, pengine hata baada sala niambie nina maneno na wewe, au sivyo? Nilisema ya kwamba mtu akija kukwambia neno kwa mujibu wa Uislamu wetu, wataka kuzikata fitna, Qur'ani inatuambia ukiambiwa lolote kuhusu yoyote na ule yoyote wamfahamu, hata akiwa nalo uliloambiwa kwa mujibu wa Suratun Nur, mpinga kupitia kwa Qur'ani. Asema mwambie mimi sijui kuhusu huo uliyemtaja isipokuwa khairi. Itakuwa fitna zimekatika mazikatika. Umekuja ukanambia kwamba kwa Suleimani kadhaa, Suleimani kadhaa, Suleimani kadhaa, Suleimani kadhaa. Mimi kamwambia mimi sijui kwa Suleimani isipokuwa kheri. Mimi kwake najua kheri tu, hayo siyajui. Atatia tena mdomo mwingine. Lakini mimi nikisema kasema hivi, mbona hujui basi, yeye amesema hivyo, lakini aya tayari fitina. Au hapo hapo akikwambia kadhaa kadhaa kadhaa, kaambia subiri subiri hapa hapa, manake sitoweza kukuchia mbaroni, pengine una nguvu, ni kupiga mawe kifua kana cha boko, sikuwezi. Sasa mfanyeje? Kaambia subiri, tatoa kiji mobile tu, shekhe fulani, tafadhali, ukiwa hata hula osha mkono, njoo pahala kadhaa. Nawe kwambia tafadhali usiondoke. Akija mwambie salamu alaykum, alaykum salam, huyu bwana hivi sasa ndio amenambia kwamba eti wewe nkadhaa kadhaa kadhaa kadhaa. Mkweli wewe umemwambia huyu hivyo? Wasemaje hapo? Wasemaje hapo? Jaza mwenyewe. Sasa hapana bwana, nilikuwa kiche, sitaki matezo haya. Hosi mchezo, hizo mfitna. Lakini sasa akujilia na jambo na wewe kulipalia, ndio hii hali ilivyo. Na fitna hazitaondoka, tutafitinika mpaka tuondoke katika kiama, lakini na tutaambizana hivyo hivyo kufa kupona. Lakini hivi sasa ukitaka ushuhuda pa, lakini tabu yenu ni moja na tabu yetu sote ni moja, ni kuamini kitu upande mmoja. Kitu siku zote ukiamini upande mmoja hufanyi uadilifu katika kuhukumu. Endani mkavudheni mashehe wenyu mwaloridhikana wao. Ukimili upande mmoja si mwadilifu wewe. Ikiwa Mtume mwenyewe asema mimi lazima nsikize pande zote mbili kwenye utesi, tena nshitakiwa na mwenye kushtaki. Mwenye kushitaki akiketi, kesi haiendelei mpaka kipatikane kiti na nshitakiwa fanyeje? Mutamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana gani? Ana maana hutefuta njia za uadilifu, nyote mumekaa.
Utasikiza pande zote, utakuwa na mizani, ndio utafanya uadilifu katika kuhukumu. Yote yaliyotokea, kumbukumbu, sisahau tarehe, alhamdulillah, na kila ninalolikumbuka kwenye munasaba nitalitaja. Yote yaliyotokea, uovu wote tulofanyana, fitna zote zilizokuja, mauaji yote yaliyotokea, mauaji yote yanani kwetu sisi Waislamu ni mtu kuja kuambiwa neno tu kadhaa kuhusu fulani na moja kwa moja akamwamini kadhaa. Mwasemaje hapo? Sikiliza mambo pande zote, utakuwa mwadilifu. Usipokee fitina, manake kuna wanadamu ni meli mizigo ya fitina, kuna na majumba mbandari ya kupokea fitina. Zikatwe hizi, utaona misikiti yetu itatulia, madarisi zetu zitatulia, skuli zetu zitatulia, watu wataishi kiundugu kweli kweli. Akhiran, sina haja kuwachangazia nikiwa chini ya mimbar. Leo ni Ijumaa, kesho ni Jumamosi. Hafla ambayo ilikuwa yatarajiwa ya Fathul Adhim ni kesho kutwa Jumapili, na mumeambiwa mapema sana, saa 2:30 watu waweko kule, wajiandae vizuri sana. Mimi ninavyosema pengine halikusemwa na mwingine katika walimu wangu, nasema wata michaa yote wenye wanafunzi Fathul Adhim, mchaa wa Bakarani tu wenye wanafunzi Fathul Adhim, wakasema wata tujitolee kufa kupona, twende tukawashajiishe watoto wetu, holi tutaijaza. Lakini la kutendwa ndilo la aula kuliko kunena. Haya, tujitokezeni kwa ghera, kwa lengo la kuwashajiisha watoto wetu, ili na wengine sasa watufuate sisi ya kwamba hufaa kwenda kuchiliwa nguvu, na watutilie nguvu, na hufaa kwenda kuchiliwa nguvu, kwa sababu ndio iliyoelimisha kweli kweli. Lidhalika nawakumbusha, na kila mtu anayetoka atoke na kitu mfukoni kwa lengo la tashjia. Meseji hii ifike kwa mafatani wote pia, wale walotaka kutugonganisha ifike kwao hii message, na mujue na wengine ikiwa wako hapa walotaka kufitinisha madrasa zetu mbili, ya kwamba bado mwanangu tuko imara na bado hatujatofautiana wala hatujatofautiana. Tutafanya mpango tulijenge na college tuachi, kisha twende mbele za haki. Sasa huku ikiwa mutapanga fitina, mutapanga nsondo, mutapanga supala, nyinyi wenyewe. Tumeelewana vizuri sana, hatukuchecha wala hatuchechi nyo, tuko imara. Na Ramadhani darasa zitaendelea kama kawaida, maanake ilikuwa kuna maneno sijui Kimamburui, sijui Kipini, sijui Nkunumbwi, sijui kwapi kwapi, hakuna tena, hakuna kumbe Bakarani dhahabu, hatujielewi sisi wenyewe tu maskini. Iko darasa bora haina uzima, iko kabisa tena, iko darasa chemche, Mungu atupe uhai na uzima. Manake sura Suratul Ahqaf na wachangazia kabisa, nenda kai research kisha uje uchallenge hapo. Sura ya tauhidi tupu, ili nikuonyeshe tauhidi ndiyo aula kuliko lolote, ama lolote ni aula kuliko tauhidi. Tushikaneni imara Jumapili kuwashajiisha watoto wetu. Akimaliza mtoto wako Fathul Adhim, lete markaz, fanya wasiwasi wote. Markazi Fathul Adhim, Fathul Adhim ni markaz. Mafisadi tu ndo hawataki hao, maskini mashki. Tumeelewana sana. Kwa hivyo tuweni kitu kimoja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kitu kimoja, tufaulu fi dunia wal akhirah. Kama si umoja wetu tusingefika hapa tulipofika, hatungeweza kujenga tulichojenga sisi sote, wala kwenye umoja wetu from 92 kuanza dawa zetu na Sheikh, hatungefikia kukusanya watu kwenye uwanja wa Bilima kivile namna mnavyo wote, ni kwa sababu ya mshikamano. Na wakumbusha kitu kimoja tu, swali fadhkuru ni'matallahi alaykum, hii ni neema ya Mungu ikumbukeni. Mukisahau neema huondoka, ikiondoka mutasambaratika, mukisambaratika hatutafikia kwenye malengo. Tutaenda Ramadhani yetu kama kawaida, Idi letu kama kawaida, na akipenda Mwenyezi Mungu kila siku tutakuwa tukipiga hatua.
Na la zaidi wasomi, shikeni kitu kimoja, shikeni kuelimisha. Tuelimisheni tu kufa kupona. Sasa kuanzia mtoto miaka 3, miaka 3.5, twende naye. Akifikia miaka 16 mpeleke Israeli hasa kwa Sharoni apate kumharibia dini yake. Haharibiki kwa sababu ushampa misingi. Lakini tuketi na bangi tu mpaka zikafanya viocho na zidimbwi kwenye mwili, utachichomoa kisha kwanza kutoa moshi tu moshi tu moshi, bangi hazitoki. Ndio pale sasa kufanya mambo maviti yasiyokuwa. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Khutba bado zinaendelea, isipokuwa jitahidini kuhudhuria mapema inshallah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salah.